Let us have the difficult conversations in marriage. Hey, yani mambo tu mazito mazito na how to talk about them, how do we start? Alright, yalianzaje? And that is why Dan Mugera is here. Atajitambulisha tu, atueleze anafanya nini, amekuwa wapi, nini nini, and then we are good to go. Rafiki yangu Dan Mugera, good morning.
Good morning, how are you doing, Ann?
I'm well, how are you?
Miaka mingi ama siku nyingi.
Miezi wewe, acha mambo yako baba. Acha mambo yako bwana. Uko aje?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Jalali asiyelala kwa rehema na neema zake.
Karibu sana Dan.
Asante.
Umekuwaje lakini?
Mimi niko fikiri ni mishemishe tu za huku na kule katika miji kadhaa hapa Nairobi, I mean, hapa Kenya.
Yeah. Yeah.
Saa zingine kidogo nachomoka nje narudi. Masomo, kazi, familia, maswala ya maisha tu.
Yeah. Yeah. Karibu sana Dan Mugera, tumekukosa ndio, lakini leo Mungu ametupatia nafasi ili tuweze kujadiliana mawili matatu kuhusu masuala ya ndoa.
Aha. Kabisa.
All right.
Aha.
So Dan, wacha tutangulize tu because tukimaliza nataka pia tufungue laini ya simu kwa wasikilizaji kadhaa waweze kutangamana nawe.
Aha. Kabisa.
Wakati ambapo tunazungumzia masuala mazito, difficult conversations in marriage.
Mhm. Mhm.
Do we have difficult conversations in marriage?
Zipo, nitasema kwamba maswala mazito ama majadiliano mazito.
Mm. Mm-hmm.
Saa zingine watu wengine wanaweza kusema midahalo mizito, walakini katika ndoa singependa tutumie neno mdahalo, walakini majadiliano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Majadiliano.
Majadiliano ya wanandoa mazito juu ya maswala fulani fulani ambayo saa zingine yanatibuka pale kwenye ndoa na ambayo yanakuwa hatari kwa ile ndoa.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Sasa ni muhimu watu kuweza kuketi chini na kuweza kuwa na haya majadiliano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mara zingine, kwa sababu mara kwa mara anapata fursa ya kuweza kuongea na ama kuwashauri watu wanandoa na pia kuwashauri watu ambao kwa moja ama nyingine unapata wako na matatizo katika mahusiano yao ya mapenzi, na unapata ya kwamba mara nyingi watu hutaka kuepuka swala zima la majadiliano mazito ama magumu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu wanataka mambo yote yawe yanakaa sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm-hmm. So watu hawataki kuzungumzia haya maswala mazito kwa sababu ya sababu tu tofauti tofauti. Dan, nitakutajia tu baadhi ya maswala ambayo mimi kama mtangazaji nikahisi kana kwamba haya ni maswala mazito sana katika ndoa, na hatuwezi tukaweka vichwa vyetu chini ya mchanga na kusema kwamba we are hiding our heads in the sand.
Kabisa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yet kuna maswala ambayo yanatendeka kule nje ambayo ni vizuri sisi kama vyombo vya habari na wewe kama mshauri nasaha na kiongozi wa haya maswala tuweze kuyaweka peupe.
Mm-hmm. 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 Kabisa.
Nimekuwa nikiona baadhi ya watu ambao wako katika ndoa Dan, mwanamke anapiga tu nduru mara moja, anasema imagine, nimegundua kwamba mume wangu ambaye tulifanya harusi nzuri tu ya kitamaduni, the man is now gay, anapenda wanaume wenzake, na no wonder hata kunishughulikia pale nyumbani sasa limekuwa ni tatizo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But sasa nitazungumza vipi na mume wangu nimuulize, baba, tangu lini ukaanza kuwa gay?
Mm-hmm.
Yes.
Haya ni masuala ibuka katika ulimwengu wa leo na nimeyasikia na yanaleta hatari na hata pia kuvunja ndoa nyingi, maana haswa maagano ya wanandoa wanapokubaliana kuingia katika ndoa ni tofauti na yale saa zingine wanaokumbana nayo baada ya wao kujipata ndani ya ile ndoa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Sasa ni muhimu wakati unaona ya kwamba wewe na mume wako ama wewe na mke wako munashindwa kuketi chini na kuweza kuibua masuala mazito na magumu na kuyajadili, kutafuta mtu wakati.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kiafrika haswa, kabla ulimwengu wa ushauri na saa haujakuja, haya yalikuwa yakifanywa sana na wazazi na wajomba na shangazi katika jamii ya Kiafrika.
Mm. Mm.
Hakukuwa na gap, hakukuwa na vacuum.
Mm. Mm. There was no vacuum actually, yeah.
Katika African culture hakukuwa na vacuum ya jambo lolote.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa lazima kama kuna swala fulani, kuna watu katika jamii ambao wanaweza kutembea na wewe.
Yes.
Kama una matatizo hata ya kitandani, kulikuwa na wakungwi ambao wanaweza kuwafunza jinsi gani ya kuweza kuhakikisha wewe unamridhisha mume wako na wewe unamridhisha mke wako.
Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Yes.
Hakukuwa na vacuum kabisa.
Yeah.
Lakini sasa katika ulimwengu wa leo wa mishemishe, unapata ya kwamba watu wengi wametoka katika uzingatifu wa mila na jinsi ilivyokuwa ikifanyika.
Mm-hmm. Yes.
Ndipo hapo sasa unabidi utafute mshauri nasaha, ama kama wewe ni Mkristo unaweza kwenda kwa mchungaji aweze kukusaidia, ama rafiki wa karibu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuwasikiza nyinyi kwa umakini bila kuwa na upendeleo na kuweza kuwasaidia.
Aha. Yeah. Mm-hmm.
Sasa hapo ndipo mwanzo wa majadiliano ya masuala magumu ama mazito yanayosumbua ndoa yenu.
Sasa. Yeah. Mm-hmm. So when you realize, Dan, because sasa mtu amekuja kwako, mimi kama mwanamke analia, oh my God, my God, her husband is gay. Ni mtu ambaye anashabikia ule upande mwingine. Yeah. So would you advise this kind of a person to stay with the man?
Kuna mambo mawili.
Yeah.
Roho yako iko vipi ama moyo wako uko vipi?
Eh.
Ungalipenda kumsaidia huyu manake ulikuwa umempenda, ama unaona pale ilipofikia amevunja maagano ya ndoa?
Uh-huh. Mm.
Na ni ukweli, amevunja maagano ya ndoa kwa kuingia katika mambo ambayo hayastahili, mambo ambayo tunasema ni maovu, ni abomination.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona, sasa huyu mtu utaweza, kama unataka kumsaidia, utamsaidia vipi?
Mm-hmm.
Na kama yeye yuko tayari kusaidika.
Mm-hmm. Kusaidiwa. Mm-hmm.
Kuna wengine atasema mimi hivi ndivyo nilivyo, ulinipata hivi hivi, nilikuwa najificha, unaona, lakini kusema la kweli nimeshindwa kujificha.
I'm okay. I was hiding. Yeah. I'm out of the closet. Ni ukweli.
Sasa pale kusema la kweli, katika yeye kufungua roho na katika hayo majadiliano, itakusaidia wewe kufanya maamuzi ya kisawa, kama ni kuiacha ile ndoa, unaona, uweze kuiacha.
Mm. Mm. Ah. Aha. Aha. Aha.
Shida ni kwamba sasa kama kuna mtoto pale katikati, lazima mkubaliane jinsi gani mtakavyoshirikiana kulea yule mtoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Interesting. Dan Mugera, kuna watu ambao wakianza kuishi pamoja, mke na mume, mapenzi dhati, nini nini, you both are healthy, because dini za kisasa, kusema kwamba dini za kisasa, lakini kuna baadhi ya kanisa ambazo kabla mfunge ile ndoa mnaenda hata kwa daktari, mnaleta cheti cha kuonyesha kwamba nyinyi wawili hakuna yule ambaye ako na gonjwa fulani fulani.
Hiyo by the way si kwamba ati ilitoka kwa kanisa vile, ilitoka kwa serikali.
Mm. Aha.
Serikali ndio ishurutisha kanisa. Nakumbuka mimi nikiwa nafunga ndoa nilienda kupimwa, mimi na mchumba wangu ambaye sasa ni mke wangu, tukaenda kupimwa HIV.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Unaona, ili kubainisha tuko vipi hali yetu.
Yeah. Mm-hmm.
Na hiyo ilitokana kwa sababu watu walikuwa wanafunganishwa ndoa makanisani, alafu muda si muda unagunduliwa kwamba mmoja alikuwa na ugonjwa na amemwambukiza yule mwenzake.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Sasa hizi tetesi zikaanza kuleta chuki na malumbano hata katika ndoa za kanisani.
Deliberately. Mm-hmm. Yeah.
Hivyo basi wachungaji wakashurutishwa na serikali ya kwamba wahakikishe ya kwamba wamefanya mikakati kuhakikisha wanandoa wote wanakwenda hospitali kupimwa, tena hospitali ya serikali, na kwenda kupimwa na kuleta zile results zao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yes, serikali, yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio sasa waweze kufunganishwa ndoa, kwa sababu kumbuka, cheti cha ndoa kinatoka kwa serikali, hakitoka kwa kanisa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ni ukweli. Yeah, it is true.
Aha.
Sasa mnagundua kwamba mkifanya harusi mlikuwa both very healthy.
Aha.
Hakuna mtu ambaye alikuwa na maradhi.
Aha.
Kidogo kidogo baada ya miaka 4, miaka 5, mmoja wenu anagundua, wait a minute, nina virusi vya HIV na kuna uwezekano kwamba nimemwambukiza mke wangu ama nimemwambukiza mume wangu, but bado hii ndoa ninaitaka.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
I want this marriage, but I want to have this conversation with my spouse, Dan.
Mhm. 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 Mhm.
How do we go about that?
Kama vile vile katika swala lile la ushoga ambalo tumeanzia, swala pia la gonjwa kama hili, tayari kuna ile kuaminiana imevunjwa, trust imevunjwa.
Mm, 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 mm.
Na leo hii shida kubwa kwenye ndoa, shida kubwa kwenye nchi, shida kubwa kwenye dunia, shida kubwa kwenye urafiki ni kuaminiana.
Mm-hmm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Wako wachache ambao wanaaminika.
Mm.
Unaona? Sasa hali ile ya kujenga kuaminiana ndio inakuwa kizungumkuti.
Mm.
Na sasa unapopata mwenzako amekuambukiza gonjwa, tayari amevunja ile
Mm-hmm. Mm-hmm.
hali ya kuaminiana.
The trust, yes.
Ameshaivunja. Sasa kunayo mikakati ya kuweza kujenga ile, walakini bado mimi husema ni maamuzi ya mtu yule ambaye yeye ni mwathiriwa.
Mm-hmm. Mm. You can build the trust. Okay.
Unaweza kujenga kuaminiana.
Mm-hmm.
Na kuna hao ambao wamejipata katika hiyo hali, na akaamua kusamehe. Maanake mtu anasema mimi nilifanya makosa.
Mm. Mm-hmm.
Lazima mtu awe wazi, awe tayari kuwa wazi katika yale majadiliano, aseme nilifanya makosa, nikatoka nje ya ndoa, niliyelala naye sikulala naye na kinga, ilikuwa mara moja, ilikuwa mara mbili, ilikuwa mara tatu, na nikajipata ya kwamba kumbe yeye alikuwa na ugonjwa na hakuniambia, na sikujua kama nina ugonjwa, nimegundua sasa niko na ugonjwa, naomba msamaha.
Yeah. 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 Mm-hmm. Yeah. Yeah. Aha. Mm-hmm.
Lakini una haki wewe ya kufanya maamuzi yako, ili hali bado nataka tuendelee katika eno ndoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, na kuna watu ambao wamefanya hivyo na ndoa zao zinaendelea, wanatumia kinga sasa.
Mm-hmm.
Unaona, pengine mmoja amejigundua ama sasa wamejigundua wote wako nao tayari, alimwambukiza mke wake ama alimwambukiza mume wake. Sasa wanafanya yale maamuzi, lakini utapata kwamba kuna uchungu mwingi sana na mizizi ya uchungu sana, maana mtu wewe ulimwamini na ukajipeana kwake, alafu yeye ametoka nje na amekuletea ugonjwa.
Mm-hmm. It's very painful. Mm-hmm. Aha.
Lakini kumbukeni sasa, unapata watu wengi walio katika hizi hali hujipata kwamba wako na watoto pale, na wale watoto mara nyingi katika ndoa kama hizi ndio wanakuwa kiunganishi.
Mm-hmm. Ni ukweli.
Sasa ni muhimu watu kuweza kujenga kuaminiana katika hali kama hizi. Na kuaminiana kunajengwa vipi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwanza, mabadiliko lazima ujue yanaanza na wewe mwenyewe.
The change starts with you.
Wewe mwenyewe.
Yes.
Na katika haya mabadiliko lazima uwe wazi. Unaona?
Mm-hmm.
Alafu pili, tuingilie ile historia ya kidonda.
Aha.
Unaona, historia ya kidonda.
Aha.
Manake lazima uwe wazi kusema ni nini ulifanya kwa muda gani ambayo imesababisha hii.
Mm-hmm.
Manake wengine wanagundua mapema na hawawaambii wenzao kwa sababu wanaogopa watakasirika, watawawacha.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Sasa anakaa mpaka ugonjwa unamzidia sasa, ndio sasa mwenzake anamwambia twende ukapimwe.
Mm-hmm.
Unaona, hili hii nini ambayo haiishi.
Ama unameza dawa kisirisiri.
Unaona? Ehe, anaenda sasa, anakwenda hospitali, ndio anagunduliwa ya kwamba huyu bwana kumbe alikuwa na huu ugonjwa.
Yes. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Bali na kwamba kuna dalili zingine nyingi za magonjwa mengi, haswa chanzo cha yeye kutokuwa na kinga mwilini ndiyo chanzo cha magonjwa mengine.
Aha.
Sasa lazima tuende katika ile historia, tuangalie vidonda vile ambavyo umeweza kuviingiza kwa huyu mwenzako na jinsi gani vinaweza kuponywa.
Mm-hmm.
Alafu tatu, tuje katika ile honest conversation.
All right. Yes.
Lazima kuwe wazi na uweze kuongea yaliyo ndani, na yeye pia apewe fursa, yule ambaye amekasirika aongee yote yaliyo ndani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu sasa muamue kama mnaweza kujenga timu ama timu itavunjika.
Mm-hmm. Beautiful.
Muhimu sana.
All right, Dan Mugera, msikilizaji, shikilia pale Dan, ikiwa ni saa 5 zimekatika dakika 23 yako, kama unataka kuuliza kwenye SMS baadaye, lakini si hivi sasa, baadaye, lakini kama unataka kubana jina lako kwenye 22277, then we are good to go. Niko naye Dan Mugera. Dan, kuna baadhi ya watu ambao ukikaa nao katika ndoa, I don't know whether we call it, there are people who are freaky in the sense of wangetaka kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Nimetazama baadhi ya filamu na hizi filamu nitasema zile ambazo nimetazama ni za kidogo Marekani. Unapata kwamba mke na mume wamekaa for like 10 years, then siku moja mwanamke anaambia mumewe, "Ah, darling, me I'm bored. This marriage is boring. We need to spice it up kidogo, tuongeze ladha katika ndoa yetu." So the husband anamuuliza, "What do you have in mind?" Mwanamke anamwambia, "I don't mind if we can get another woman, tulete mwanamke mwingine katika hii ndoa yetu, tukue wawili, we become two." So mume anamuuliza sasa, katika masuala ya ndoa yatakuwaje? "No, she's also your wife, so tutakuwa watatu, sisi wanawake wawili na wewe mwanamke mmoja." And you know there are things that are happening actually done, na katika ndoa ni vitu ambavyo pia vinaendelea. And you as a wife or as a man, you'd ask yourself, is this the high time hii ndoa ifike mwisho? How do you move around that?
Bado ni katika maagano na majadiliano yale yale ya kuaminiana.
Mm-hmm.
Sasa utapata filosofia inayomfanya huyu mtu mmoja, pengine mke ama bwana, kuweza kufika katika kiwango cha kuanza kufikiria kufanya mambo ambayo ni kinyume na maadili ya misingi ya ndoa.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona, tayari hapo kuna shida.
Mm-hmm.
Unaona, nasikia hata siku hizi sijui kama umesikia Ani, ya kwamba watu hata wanabadilishana wake.
Yes. Mm. Inaitwa wife swapping. You swap. Mimi nakuja kwako, alafu wako wanaenda kwangu.
Unasema hii bwana lazima tuwe spice. Kitu watu wanachokosa kujua ni kwamba mapenzi ama upendo ni maamuzi, lakini hisia zinatokana na vitu kadhaa katika maisha ya watu ambayo wanakuja kwa sababu hiyo ama moja, wanajipata wameingiana.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Sasa unapata kama kwa mfano hizi filamu za Marekani unazoziangalia, unapata ni ile wanaita threesome.
Mm. Mm.
Si kwamba anataka mume wake.
Sikuwa nataka kusema hivyo lakini umeisema, Dan.
Lazima sisi ni wana saikolojia, tunafanya utafiti, tunajua ulimwengu vile unavyokwenda.
The threesome. Yeah.
Unaona, sasa unapata kwamba mtu anasema tujaribu kuleta mwanandoa, I mean, mtu mwingine anaweza kuwa ameolewa ama hajaolewa, tumlete.
Mm. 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 Mm.
Si kwamba mnakuja haje hawe mwanandoa ama mke wa pili, hapana, sio.
Mm. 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 Mm.
Ni kwamba mnakuja kufanya lile tendo la ndoa pamoja mkiwa watatu.
Ama hata wanne. Yeah.
Ehe, ama saa zingine unapata kwamba hata ni mke anasema bwana, mimi nataka mume mwingine aletwe hapa tufanye threesome ya wanaume wawili, wewe na mwingine alafu na mimi.
Mm. Yeah. Yeah.
Naona ni kama ambaye wewe peke yako haufiki bei, hautoshi mboga.
Hautoshi mboga.
Lakini haisemi hivyo, anaisema ni kama ambaye katika ile hali ya kufurahishana.
Yeah.
Haya ni maadili chipukizi ambayo yametokea katika ulimwengu, na kusema la kweli, utafiti ukifanywa kwa ndoa ambazo zinafuata maadili kama hiyo hazidumu, hazidumu, kwa sababu ni ndoa ambazo zinajengwa katika fantasy ya kisasa.
Mm. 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 Yeah. Yeah. They don't last. Okay. Aha. Fantasia. Mm-hmm.
Fantasia ya kisasa ambao unapata kwamba watu wanataka ile mihemko ya kisasa, mihemko ambayo hii mihemko ni ya muda, na hii mihemko baadaye inakuja kukera, maana ndio inakuwa sababu ya misingi ya kutoaminiana.
Mm. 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 Mm-hmm.
Manake kesho, leo tutakuwa tuko juu, tumekunywa kunywa vinywaji hapa vileo, tunajisikia kwamba tuweza cheza hapa hata watu 10, lakini kesho nitaanza kufikiria wewe ni mtu wa namna gani.
Mm. Mm. Yeah. Ni ukweli.
Wewe ukienda kule nje, wewe ikiwa unaweza, tuweza fanya hivyo mbele yangu, wewe ukienda kule nje ukiwa peke yako, mangapi unayoyafanya?
Aha. Maajabu.
Unaona?
Yeah.
Sasa pale pale kutoaminiana kunaanza, nguo inaanza kupasuka ile ya kuaminiana, na kuishona inakuwa ni ngumu ngumu sana.
Mhm. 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 Mhm.
Maana ni ndoa ama mapenzi ambayo yamejengwa katika miamko ya kisasa na sio katika maadili ya jinsi gani watu wanavyostahili kuishi.
Mhm. Mhm.
Acha nikwambie,
Mhm.
nimekuja kugundua hata wale ambao wanasema hakuna Mungu, wakiwa katika ndoa, akisikia mume wake ama mke wake amelala nje, ndoa za kikweli ambao wako na hisia za kikweli, mbona anasikia wivu?
Mhm. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ndani ya mwanadamu kumewekwa hisia ya Mungu. Ni kama vile Mungu ukiabudu miungu mengine, anasikia wivu.
Mm. Mm. He's a jealous God. Yes.
Unaona, maana wewe ni kiumbe chake.
Yes. Mm-hmm.
Vile vile umeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe wakati mmeshikana na mtu na mmekuwa mwili mmoja, unapokwenda nje, yule mtu ana haki ya kuhisi ule wivu.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Kuna sehemu moja yake, kwa sababu ndoa na haswa kitendo cha ndoa ni kama ibada.
Mm-hmm.
Unaona?
It's like worship.
Ehe.
It's worship.
Kabisa, maana unajiachilia mbele ya huyu mtu uchi kabisa.
Yeah. Yeah, yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Na haujali, unajisikia kwamba unamwamini kabisa.
Mm.
Sasa kukiingizwa pale mtu wa tatu, edha ni kwa siri ama ni wazi, baadaye watu wanapokaa chini mawazo yakawajia timamu, kunakuwa na mtafaruku.
Mm-hmm. Yeah. Interesting. Now, msikilizaji, haya ni mambo ambayo unakumbana nayo katika practice yako, Dan.
Yeah, tunasikia mambo mengi. Ndio maana unaambiwa ushauri si wa kila mtu.
Ni ukweli.
Maanake waweza kujipata umemaka hapo na unataka utakani kumaka. Kwanza wewe ani wewe nakushuku unaweza ukamaka.
Niko wow. Wow. Are you sure? Really? Wow. Oh my God. Na ufai kusema hivyo, si ndio?
Kama mtu mmoja ambaye namjua wa redio fulani, sitamtaja, mtangazaji ambaye anasema oh my God, really?
Eh. Eh. Ah, mtangazaji. Eh? Oh my. Namjua, hata nishamjua. Oh, are you sure you did that? You're not supposed to do that.
Unatakana utulie umsikize mtu.
Ay.
Aha. Hebu endelea.
Wewe Dan. Ati hebu endelee.
Kukaendaje?
Eh.
Alafu ulihisi vipi?
Lakini ndani unashtuka.
Ndani unashtuka, Dan.
Kuna mengine yanaweza kukushtua ndani, lakini sasa kama mshauri hapa nje unatakana usikae kama umeshtuka kabisa. Ukae kwamba haya ni mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida wanadamu wanaopitia, wanadamu ni wadhaifu, na mimi pia ni mdhaifu, sasa lazima niwasaidie.
Ni ukweli. Alright. Alright.
Kabisa.
Dan Mugera coming back, msikilizaji. Sasa nataka nikupatie fursa, mambo ni mengi ya kuzungumzia, but because of the time nataka nikupe fursa uweze kuuliza kile ambacho wataka kumuuliza Dan, na tuna focus sana sana na masuala ya ndoa, si ndio? So if you're there, kuna kitu ambacho kinakutatiza manze, inakuwa ngumu zaidi. Of course nambari yetu ya simu ni 0719012700 and of course pia Daka Mamili inacheza. Tunachukua simu zako when we come back, tunachukua simu. Anasema hivi, Dan, mimi niko na mpenzi ninampenda na tunapanga kuingia katika ndoa. Last two aliniambukiza ugonjwa. Last two what? Last 2 years ama last 2 months aliniambukiza ugonjwa wa zinaa, but yeye aliamua kusimamia matibabu, tukatibiwa sisi sote. Shida ni kwamba nime lose trust kwake. Je, nifanye nini kurudisha hiyo trust kwake, Dan Mugera?
Kama nilivyokuambia, Ann, hata juzi nilikuwa naongelesha, tuna train watu ambao ni viongozi wa wanandoa pale kanisani, na nilipogusia swala zima la kuaminiana na kujenga kuaminiana, mmoja alisema nafikiri tunahitaji semina nzima ya kufunzwa tu jinsi wanandoa wanaweza kujenga kuaminiana.
Yeah.
Sasa yeye kitu anastahili kufanya ni kumwambia yule, confess yule mpenzi wake, amwambie ndio ulisimamia matibabu, lakini nahisi sikuamini.
Wow.
Na nahisi kitendo ulichokifanya wewe kimeweza kubomoa msingi wa kuaminia, wa mimi kukuamini wewe.
Yeah. Aha. Aha.
Sasa naomba tuyaongee haya kwa uwazi, unielezee ilikuwaje kuwaje wewe ukaweza kupata ugonjwa mpaka ukaniambukiza mimi.
Yeah.
Moja. Pili, kama tunaweza kwenda kwa mshauri na saa ambaye atatusikiliza alafu aweze kutusaidia sisi kuweza kujenga kuaminiana. Manake msingi unakuwa tofauti tofauti.
It is true.
Naona.
Unajua watu wanajiuliza hivi, Dan, kama unaniambukiza magonjwa zinaa na hatujaingia kwenye ndoa, bado sisi ni wabichi, na je tukiingia kwenye ndoa tukae miaka 5 itakuwa namna gani?
Na hii shida yote yani pia inakuja kwa sababu watu hawawezi kujistiri siku hizi. Sasa huyu msichana tayari lazima agundue ya kwamba ngono haimweki mwanamume.
Ah.
Yeye wanafanya ngono hawajaoana na tayari mtu yuenda nje. Sasa ngono mtu fikiria wacha nimpe ndio asiende nje niwe ni mimi.
Asiende nje kutafuta.
Lakini mtu ambaye yuko na shida, yuko na shida tu. Hata kwenye ndoa yuko na shida tu. Hata ukampatia prescription ya 1 mara 3. Unaona?
Ataenda nje.
Atatafuta 2 mara 2 hapo katikati katikati, alafu apige 1 mara 3.
Okay.
Unaona? Sasa watu kama wanahitaji usaidizi na ni vizuri watu wajielewe na wajikubali. Maanake watu wengi yani wako katika denial, wanakataa ya kwamba wao wako na shida.
Yes.
Unaona? Wanakataa kwamba wao wako na shida. Na kwa sababu unakataa wewe uko na shida, hauwezi kuiona. Ni kama mlevi, hapana bwana, mimi nanywa tu kidogo. Una shida ulevi? Hapana, ninakunywa tu kidogo.
Napiga tu mbili.
Jana nilipitiliwa. Ile juzi uliniona nilikuwa ninapitiliwa. Hii ni kitu naweza kuimanage.
Yeah.
Lakini hawawezi.
Denial. Yeah.
Hawawezi. Alafu inakuja inakuwa addiction. Sasa inakuwa mbaya kabisa. Sasa ni vizuri wao waketi chini wayachambue haya. Na kwa sababu huyu jamaa anaweza kuwa ni ana shida nyingine ya uongo.
The man now. Yes.
Sasa utapata kwamba wakikaa tu peke yao, ana uwezo wa kumteka yule mwanamke na hisia zake kwa kumwambia maneno ambayo ni ya uongo. Na ndio maana wanastahili ushauri.
Hey, lakini wanaume mna ulimi.
Ha?
Yaani kuna vile tu Mungu aliwaumba.
Kweli?
Hata ukinikosea vipi, Dan, I'm telling you. And it's an example. And maybe I love you. Unipange pange, unajua, sweetie baby, unajua. Mbona tunaingia boxi? Why do we do that?
Ni kwa sababu mnasikiliza mambo mengi na hisia, hamsikilizi na akili. Sasa
Dan, naongea vibaya.
siongea vibaya.
Tunasikiliza kwa hisia.
Nataka kwa hisia.
Wow.
Na mwanamume anajua ya kwamba ukishachota hisia za mwanamke, hata kama umemkosea, unaweza kufanya nini? Kumteka tena. Sasa ni muhimu unaposikiliza na uone hii kitu ni kama inaenda kunichota hisia na hatujasuluhisha.
Emotions. Aha.
Niweke hisia kando.
As a woman.
As a woman.
It's possible.
It's possible. Because you are a human being.
Yeah.
Niweke hisia kando, ni deal na facts. Unaona?
Ukaniletea ugonjwa.
Nikuwe sober.
Yes.
Unaona? Maanake ugonjwa huko hisia. Ugonjwa ulikuwa ugonjwa ambao ulikunywa dawa. Sasa ni muhimu umwambie ni sawa na kusikiza, lakini wacha kuni baby baby sana. Let's deal with this issue.
Usinite baby, just call me Anjogo.
Yes.
Yeah.
Yes. Let's deal with this issue.
Yeah.
Let's go to the bottom of this, and then now once we have dealt with it, sasa tunaweza rudi kwa baby baby sasa.
Yes.
Lakini tusipodeal na hii, tutabebi bibiana hapa, alafu lingine litatokea ambalo litatuharibu kabisa na litanifanya mimi pengine hata tuachane. Sasa lazima kama itabidi tujenge na ndoa, tuwe sober na tudeal na hii issue. Ni kama katika masuala ya fedha katika ndoa hayana hisia yale. Ni pesa zipo ama hazipo, ni budget inatosha haitoshi.
Reality check.
Unaona?
Eh?
Yes. Unaona?
Dan Mugera, thank you so much. Now, let's take a very short commercial break, msikilizaji. When I come back, tunachukua simu zako pale kwenye 0719 012700. Nimesikia baadhi ya watu wengine Dano akisema kwamba mimi tukigombana tu hatutaki kumuona, lakini aniite tu nitembee kwake usiku moja. Usiku moja tu, hiyo story tunamaliza. Hata hawajaongea, wamekosana, ameenda kwake, ametembea, wameenda kitandani, hiyo story imeisha hivyo.
Hawa ni wanandoa ama ni marafiki?
Inaweza kuwa ni marafiki hata wanandoa.
Aha.
Yes.
Najua hizo hali zipo. Na ndio maana nakuelezea kwamba watu wanashindwa kutofautisha maswala wanayo deal nayo na hisia.
Na emotions.
Naona.
All right.
Manake ngono haisuluhishi matatizo ya ndoa
It doesn't, eh?
ama mapenzi, matatizo ama matatizo yaliyoko katika mapenzi yenu. Inawawezesha nyinyi kurudi chini kwa kiwango fulani. Unless matatizo ni ile ngono yenyewe. Manake na mara nyingi ninapowashauri wanandoa, hiyo lazima niwaulize, na maisha yenu ya kitandani yako vipi?
Maisha yenu Yako namna gani?
Kwa sababu yale maisha ya kitandani yanaweza sababisha shida za fedha, yakasababisha shida za hasira, yakasababisha shida ya kuongea, kwa sababu tension iko juu. Unaona? Tension iko juu mpaka hata mtu ukijaribu kumwambia sijui nipatie pesa sijui ya nini, anakwambia sina pesa. Na yuko nazo.
Ako nazo.
Kwa sababu anahisi ya kwamba hakuna ile bond, ile connection ambayo inakuja kwa masuala ya kujamiana. Unaona? Lakini kama hilo silo tatizo. Unaona? Inaweza kutumika ku reduce temperature. Alafu baada ya hapo watu lazima wakae chini.
Can we talk now?
Sober and talk about the issues.
All right.
In fact, ina create a very good environment for mtu kufunguka moyo. Si ulimwona Samson alifunguka moyo kwa Delila?
All right. Akalala kwenye lap, akanyolewa nywele.
Akafunguka moyo, akasema nguvu zake ziko.
Coming back Dan Mugera. Wacha chukue.
Nasemaje?
Hello.
Mimi? Hello.
Relax, relax. Wasemaje?
Nasema mimi niko na shida mzee wangu sana. Nilipata message ya WhatsApp ya mume wangu. Mume wangu ana nje. Na nikimuuliza,
Yes.
anasema hiyo story nimepata kama message tatu wanawake tofauti.
All right.
Na tangia tuone na mume wangu mwaka ni watatu, sijawahi, yani sijawahi katika ndoa kabisa, wala ni ndoa ya kwanza. Kusema
Pole sana Harriet, simu yake inakatika Dan, lakini kama nimempata tu kwa kiduchu, anasema kwamba amepata message za wanawake tofauti kwa simu ya mumewe and akimuuliza ni kama ana deny, simu inakatika, hatumuelewi kabisa, but amepata messages tatu, of course ni za kimahaba mahaba, simu ya mumewe. Now she's like changanyikiwa, what do I do? Do I leave this man?
Sasa unajua, kama nilivyosema, ni vizuri kuchukua hatua, na kuna mambo mengi ninaposhauri wanandoa kuweza kuyashabikia mapema kusudi yaweze kuwasaidia. Daktari James Dobson aliandika kitabu kama cha historia, kimekaa muda mrefu. Mimi nilikisoma nikiwa tu ni sijakaa sana kwenye ndoa, lakini kitabu kile kimethibitisha kwamba ni ukweli yale yanayosemwa pale. Na James Dobson, kichwa cha kile kitabu, na ningependa sana kama unaweza kukisoma, kinasema Love Must Be Tough.
Love must be tough. It's a very good writer.
Ndoa lazima iwe na niseme nini, sijui neno la Kiswahili,
Ina ukali wake ama
ndoa lazima kuwe na ukali. Ikiwa ndoa itadumu ama mapenzi yatadumu, lazima yale mapenzi yawe na ukali.
That is it.
Sasa unaona huyu jamaa anashikwa, ametumiwa message na wanawake. Ni muhimu aketi chini na mke wake amfafanulie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona kwa nini hawa wanawake wananiandikia ujumbe? Kama sina kitu chochote ninachofanya nao, pengine ni katika hali ya kufanyafanya tu nao kazi, wameanza kunitaka. Maana kuna wanaume udai hivyo kwamba hao ndio wanaonitaka, mimi sina haja nao, mimi nina wewe tu.
Sina haja nao. Yeah.
Je, uko tayari kumpa mke wako namba
Ya wale wanawake.
aongee nao?
Ay, bebo. Huh.
Love must be tough. Ama uko tayari kukutana na wale wanawake wajieleze kinagaubaga kwamba wewe huna chochote na wao, na kwamba wao ndio waliotuma ujumbe kwa sababu ya hisia zao wenyewe wanazozungumza.
Love must be tough. Wow. So we need to go that far.
Sometimes, because we entertain sometimes a lot of nonsense in the name of kuvumiliana, na haitasaidia hiyo ndoa mwishowe.
Yeah.
Sasa somebody is not telling the truth. Na kama kweli yaongea ukweli, hawe tayari, na kama ni shida yuko nayo ajitoe, aombe msamaha na ajitoe, na amwambie mke wake, niko na udhaifu huu, lakini naomba unisaidie.
Yeah. Nataka kusaidika.
Manake shida ya wanaume wengi ni denial.
Aha.
Na si kwamba wanawake pia wana denial, sasa wame perfect denial pia na wao, unaona, na inawahit wanaume vibaya leo, unaona, kwa sababu mwanamke anaweza kuweka siri sasa kwa kiwango kikubwa, hata huo ujumbe hautaupata, unaona.
Yeah. Yeah, of course.
Mwanamke yuweza kuja asubuhi atoke na aje kazini na afanye mambo mengine kuanzia saa 2 mpaka saa 11 na arudi jioni, ukifika mpate kwa nyumbani na amepika, yuko safi na yuko tayari.
Na amepika na kwa msafi ako sawa.
Sasa wanaume wengi leo hii wanawezwa kwa sababu walijifanya ni wajanja, lakini si kwamba yale wanawake wanaofanya pia ni sawa, manake baadaye anakuja anaharibu ile ndoa. Sasa ni vizuri, love must be tough.
Love must be tough.
Na Dobson anaongea juu ya case studies za watu ambao vitu ambao walikuwa wanafanya. Mtu anaanza hivyo ujumbe, unajaribu kufuatilia, unapiga kelele, ajua tu anapiga kelele, atanyamaza huyu, atakwenda wapi? Hana kazi yeye mwenyewe, unaona?
Nimemzalisha watoto 6, vijitoto, do re mi fa sol la ti do.
Alafu anasema ya kwamba ilifika mahali mpaka mwanamume analeta mwanamke kwa nyumba, anamwambia mke wake toka, lala sitting room, anaingia na mwanamke kwa bedroom, na bado mwanamke yuko pale anavumilia.
Aha. Wow. Aha.
Love must be tough. Lazima ufike kiwango ambacho kama huyu mtu kweli anakuhitaji atafanya maamuzi fulani, lakini huwezi kuwa na dharau, unaona, na sio ati dharau tu ya tumekosana kidogo, lakini ni dharau ambayo unaona hii dharau inaendelea, inadumu, hakuna heshima, unaona, mwishowe itakuja kuharibu ile ndoa.
Love must be tough. That is it.
Hey, Dan Mugera. Wana hizi simu zote zinawaka huko. I think we need to do a part B. Part B. Part B.
Sasa part B tutaifanya lini?
Next week ukiwa na nafasi. Unasafiri?
Jumatano tunaweza kufanya.
Jumatano Mungu akijalia. We can do a part B of this. Eh? Yeah, naona simu ni nyingi kweli. Radio Maisha, hello. Good morning.
Hello, hello Njogu.
Mambo fresh, eh?
Poa, ni Fred Mzango kutoka Eldoret.
Waulizaje baba?
Mimi nauliza, napenda kipindi yenu kabisa, mnatufanyia kazi nzuri hapo Radio Maisha.
Asante.
Salamia Dr. Mugera.
Asante, thank you so much. Though tuko katika segment ya maswali. Asante dadi. Radio Maisha, hello, good morning.
Hello Njogu.
Ni aje?
Niko salama, ni Robert Kiptoo kutoka Nandi Aldaisiri.
Unasemaje baba?
Mimi napongeza kipindi, ni shabiki mzima.
Asante, thank you so much. We have a minute to go. Radio Maisha, hello, good morning.
Good morning, Ann.
Yes, morning darling.
Ninaitwa Stella. Mi swali yangu ni bwanangu ni muongo, si maneno ya uongo uongo mpaka imefikia hata niende.
Anakudanganya kwa masuala gani mam?
Yaani anaweza kudanganya, tuseme for example, mko shambani unamwambia hii neti usiuze. Wacha irefuke tutakuja kuuza siku fulani. Unakuta kumbe aliuza kitambo, wewe unastukia hata neti inakatwa.
Kai.
Sasa hiyo maneno ya uongo yani si hiyo peke yake. Tunakaa tukiletana nje na nikimuuliza tunagombana vibaya. Sasa hata nikafikiria nitoke. Namwambia tu anisaidie.
Na anadanganya watu wengine ama ni wewe peke yake?
Maybe anaweza anadanganya huko nje, kama anadanganya si huko nje anadanganya.
Mama amechoka na uongo wa mzee. Mzee ni muongo, is a pathological liar. Yeah.
Kuna watu wako na hiyo shida. Anaweza kudanganya mpaka uone kama ambaye unaangalia movie.
Ni kama kwenye kipindi
Ni kama uko kwa theater unaangalia movie kabisa, kipindi yani unakifuatilia kabisa. Na hii wanaume wengi wanafikiria ati ni mdomo mtamu. Kuna tofauti ya mdomo mtamu wa kuweza kumtuliza mwanamke na kuna tofauti ya kudanganya.
Aha.
Wewe ni muongo tu.
Wewe ni muongo.
Uko na shida ya uongo.
Yeah.
Naona.
You're just a liar.
Sasa tafuta usaidizi. Alafu uanze kuanza kuweka mizani uongo wako na ule ukweli wa hilo huo ule uongo unataka kusema na ukweli wake gani ni mzito.
Yeah.
Alafu fanya uamuzi wa mabadiliko ya kusema ukweli hata kama unauma. Mke wangu ndio unataka hii tuiache, lakini kwa sasa niko na shida ya pesa fulani.
Exactly.
Mimi kama mwanamume na kiongozi wa hii nyumba, naomba unipe nafasi niiuze.
Niuze mahindi.
Najua hutaki, lakini naomba niuze.
Yeah.
Kwa sababu niko na shida
ya pesa
na nastahili kusuluhisha jambo fulani.
Yeah.
Najua nitakukasirisha lakini naomba unipe, uniachie nifanye maamuzi kama mzee wa nyumba.
kama mke wangu,
Si useme tu ukweli. Tumia mamlaka yako. Useme ukweli. Ya nini wamfurahisha mwanamke, wamdanganya?
Lakini si ni mke wako.
Ndio nasema kama haukubaliani na yeye, mwambie ukweli. Hajue huyu bwana hakunidanganya, aliniambia ukweli. Atafanya hivi na atafanya yale ninayotaka.
Yeah.
Tunaelewana?
Akidan, surely.
Love must be tough.
Sasa from the side of the woman, because it's the woman who wants to leave the home.
Unajua ani waona kama hii ni ngumu, lakini ipi ni sawa ya kuendelea kumdanganya yule mwanamke mpaka huyu mama huoni kama amechoka sana?
Amechoka, she's tired.
Huyu mama amefanyiwa vipindi ree huyu. Anakaa yani amefanyiwa vipindi mpaka amefika mahali anasema, mtu kama huyo nitaishi naye vipi? Huyu ni shetani.
Aki, amechoka.
Maanake shetani ndio baba wa uongo.
Ni ukweli.
Sasa hata akikwambia ukweli hauamini.
Yeah.
Akikwambia natoka, baba nani hakuna kitu fulani, nitatuma pesa. Hauamini.
Ni kweli.
Sasa hata kama atatuma kweli hauamini, kwa sababu yani amekuingiza katika ile shimo la uongo. Yani sasa wewe unaamini tu chochote, ukimwona unaona uongo. Na hiyo ni mahali pabaya sana mtu kufikia hapo hapo. Yani akikuona hivi anaona uongo yule. Ukipanua tu mdomo hivi pap, ukianza tu kusema huo wote ni uongo.
Oh, ni uongo.
Sasa hii ndio itaenda wapi?
Haiendi mahali, Dan Mugera.
Sasa jamaa lazima abadilike, aanze kuongea ukweli. Uwe unauma, lakini aongee ule ukweli.
Yeah.
Maanake sasa naye anajaribu kufurahisha mwanamke na uongo ama mke wake na uongo, na uongo amsaidii. Sasa mke ataenda kwa sababu ya uongo wake. Afadhali aanze kumwambia ukweli, aone kama ukweli kidogo utafanya mama aketi.
Dan Mugera, thank you so much for creating time.
Asante.
Tunajua kwamba tunakupata pale kwenye mitandao ya kijamii kama Dan Mugera.
Kabisa.
Na mimi najua unasisitiza wakiwa na maswali waingie kwenye DM na wajieleze vizuri.
Kote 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 ni Dan Mugera tu. Kabisa. Siku hizi siwajua niliacha mimi kupeana namba yangu. Manake unapigiwa masimu, mtu anataka kuelezea hadithi yake nusu saa, ni kama hauna kazi nyingine ya kufanya. Sasa mimi naambia tuma ujumbe. Nenda pale kwa DM ya Dan Mugera pale, tuma ujumbe, whether ni Instagram, Facebook, mimi nitaona ule ujumbe alafu nitakujibu.
Na kupendea ukweli wako.
Naambia tu kweli, hakuna haja nikwambia kwamba nitashika simu yako alafu uanze kusema, uanze kunilaumu.
Na kupendea ukweli.
Huyu ni muongo, alitupatia namba na ashiki simu.
Dan Mugera, Mungu akijalia, Jumatano ijayo.
Asante. Jumatano.
So wale ambao wametuma maswali na tujapata nafasi ya kuweza kujibu maswali yako kuchukua simu, tunaomba radhi kwa sababu ya muda, mambo ni mengi hapa studio. So next week God willing, tutachukua simu zako tuzijibu kwa utaratibu na ndoa.